Na macho yetu.
Indeed, our eyes are wicked,
Kwa kweli macho yetu ni maovu,
but have seen the unfathomable wonders of God.
lakini yameona maajabu yasiyofahamika ya Mungu.
But what I want to remind you about is at that time, the two mega prophets said that that war is connected to the rapture of the church, preparing the world for tribulation.
Lakini kile ambacho nataka niwakumbushe kuhusu ni ya kwamba wakati huo manabii wa Mungu alisema kwamba hivyo vita vina uhusiano na unyakuzi wa kanisa, kuandaa dunia kwa ajili ya dhiki.
So now that it is here, the Messiah can come anytime,
Kwa hivyo sasa, kwa kuwa ziko hapa, Masihi anaweza kuja dakika yoyote,
like you heard from the mouth of sucklings.
kama vile mlisikia kutoka kwa watoto wachanga.
And so,
Kwa hivyo
please take note of that. These are the final moments that we go to church.
tafadhali ushike hiyo kabisa kwamba hizi ndio dakika za mwisho mwisho ambazo tunaenda kanisani.
Very soon, there will be no going to church.
Hivi karibuni hakutakuwa na kwenda kanisani.
Now, just a little encouragement before I stop
Sasa himizo kidogo tu kabla nikomeshe, kwa dakika 10 ama chini ya hiyo.
for 10 minutes or less. The book of Luke, chapter number 8.
Kitabu cha Luka mlango wa 8,
I'm reading from verse 1 to 3.
nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3.
Luke 8.
Luka 8.
Again, when they come, I'll stop and then we celebrate.
Tena wakikuja nitakusimamisha alafu tusherekee.
It is worth celebrating.
Ni vizuri kusherekea.
We are not even worthy to celebrate that rain.
Hatustahili hata kusherekea hiyo mvua.
The book of Luke 8:1.
Kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza.
After this, Jesus traveled about from one town and village to another, proclaiming the good news of the kingdom of God. The 12 were with him.
Ikawa baada ya haya alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye.
And also some women who had been cured of evil spirits and diseases. Mary, called Magdalene, from whom 7 demons had come out.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Miriamu aitwaye Magdalene na aliyetokwa na pepo 7,
Joanna, the wife of Chuza, the manager of Herod's household,
Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, Susana na wengine wengi.
Susanna, and many others. These women were helping to support them out of their own means.
Hao wanawake walikuwa wakiwahudumia kutokana na mali zao wenyewe.
I read another one.
Nitasoma ingine.
The book of Mark 16.
Kitabu cha Marko 16.
Mark 16,
Marko 16
the final chapter of the book.
ndio kifungu cha mwisho cha kitabu hicho.
I'm looking at verse 9
Ninasoma mstari wa 9 hadi 14.
all the way to 14. It says, when Jesus rose early on the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene,
Inasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene,
out of whom he had driven 7 demons.
ambaye kwamba alimtoa pepo 7.
She went and told those who had been with him and who were mourning and weeping.
Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, wale wakali wanaomboleza na kulia.
When they heard that Jesus was alive and that she had seen him, they did not believe it.
Waliposikia kwamba yu hai naye amemuona, hawakusadiki.
Afterward, Jesus appeared in a different form to two of them while they were walking in the country.
Baada ya hayo akawatokea wawili wao, miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
This returned and reported it to the rest, but they did not believe them either.
Hao wakarudi wakawaeleza wengine, lakini wao pia hawakuamini.
Later, Jesus appeared to the 11 as they were eating.
Baadaye Yesu akawatokea wale 11 walipokuwa wakila,
He rebuked them for their lack of faith and their stubborn refusal to believe those who had seen him after he had risen.
akawakemea kwa kutokuamini kwao na kwa ugumu wa mioyo yao, kwa sababu hawakuyasadiki wale waliomuona baada ya kufufuka.
The book of John 20,
Kitabu cha Yohana 20
one verse.
mstari 1.
The book of John, that's my third reading.
Kitabu cha Yohana ndio somo langu la tatu,
Then I will put everything together in 10 minutes.
halafu nitaunganisha kila kitu pamoja kwa dakika 10.
John 20, I'm reading verse 18.
Yohana 20 nasoma mstari wa 18.
Let me give it a context. So, begin 14. At this, she turned around and saw Jesus standing there, but she did not realize that it was Jesus.
Acha nianzie 14. Baada ya kusema hayo akageuka akamwona Yesu amesimama, lakini hakumtambua.
He asked her, "Woman, why are you crying?
Akamuuliza, mbona unalia?
Who is it you're looking for?"
Unamtafuta nani?
Thinking he was the gardener,
Maria akidhani kuwa alikuwa na mtunza bustani akasema,
she said, "Sir, if you have carried him away, tell me where you have put him, and I will get him."
Bwana, kama mmemchukua niambieni mmemweka wapi ili niende nimchukue.
Jesus said to her, "Mary."
Yesu akamwambia, Maria.
She turned toward him and cried in Aramaic, "Rabboni," which means teacher.
Akamgeukia naye akasema kwa Kiebrania, Raboni, maana yake mwalimu.
Jesus said, "Do not hold to me, for I have not yet ascended to the Father.
Yesu akamwambia, usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba.
Go instead to my brothers and tell them, I'm ascending to my Father and your Father, to my God and your God."
Nendeni badala yake kwa ndugu zangu mkawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu na Baba yenu, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu.
Mary Magdalene went to the disciples with the news,
Kwa hiyo Maria Magdalene akaenda kuwatangazia wanafunzi habari hizo, nimemwona Bwana.
"I have seen the Lord." And she told them that he had said these things to her.
Naye akawaambia kwamba amemweleza mambo haya yote.
The final scripture,
Andiko la mwisho,
the book of Numbers,
kitabu cha Hesabu,
Numbers 14,
Hesabu 14
verse 22.
mstari wa 22.
Numbers 14,
Hesabu 14
22.
22 inasema
It says, verse 20, the Lord replied, "I have forgiven them as you asked.
20, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini
Nevertheless, as surely as I live and as surely as the glory of the Lord fills the whole earth,
hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojaa na utukufu wa Bwana,
not one of those who saw my glory and the signs I performed in Egypt
hakuna hata mmoja wao aliyeona utukufu wangu na ishara nilizozitenda katika Misri
and in the wilderness, but who disobeyed me and tested me 10 times,
na katika jangwa, lakini akakosa kunitii na kunijaribu mara hizi 10.
not one of them will ever see the land I promised on oath to their ancestors.
Hakuna hata mmoja wao atakayeiona ile nchi niliyowapia baba zao.
No one who has treated me with contempt will ever see it."
Hakuna yeyote aliyenidharau atakayeiona.
I want to try to put it together in 10 minutes,
Nataka nijaribu niweke pamoja kwa dakika 10,
and then we will close.
alafu tutafunga.
I am blessed to be here.
Nimebarikiwa kuwa hapa.
Thank you, Deputy Archbishop Barno,
Asante sana Naibu Askofu Mkuu Barno
for welcoming us to Burnt Forest.
kwa kutukaribisha hapa Burnt Forest.
Now,
Sasa
we have read several scriptures.
tumesoma maandiko kadhaa.
The main thing I want to say is about Mary from the city of Magdala.
Jambo moja muhimu ambalo nataka niseme ni kuhusu Maria kutoka mji wa Magdala.
As we have read, there's a lesson in here that I would wish that each of us go with home.
Kama vile tumesoma, kuna funzo hapa ndani ambalo ningependa kila mmoja wetu aende nalo nyumbani, kwamba unapoenda nyumbani ubebe ujumbe huu na uweke ndani ya moyo wako.
That as you go home, you carry this message and put it in your heart. Mary, the little girl from Magdala,
Maria, msichana mdogo kutoka Magdala,
which was just one of the towns near the lake,
ambaye ilikuwa ni mojawapo ya miji karibu na ziwa,
this lady
huyo binti
was born in uncertain condition.
alizaliwa katika hali zisizoeleweka.
The Bible is very silent
Biblia imenyamaza kabisa
as to how she began suffering.
kuhusiana na jinsi alivyoanza kuteseka,
But the Bible introduces us to her
lakini Biblia inamtambulisha kwetu wakati
when she's in the middle of suffering.
ako katikati ya mateso.
The Bible tells us that she was filled with 7 demons.
Biblia inatuambia kwamba alikuwa amejazwa na pepo 7.
We don't know why this young little girl
Hatujui kwa nini huyu msichana mdogo
had 7 demons inhabiting her.
alikuwa na pepo wa 7 wakikaa ndani yake.
All of us, we have parents.
Wote sisi Tuko na wazazi.
Some of you, you yourselves are parents.
Wengine wenu, wewe mwenyewe ni mzazi.
And sometimes we do birthdays.
Na wakati mwingine tunafanya sherehe za kuzaliwa.
We announce in the village that, hey, God has given us a blessing.
Tunatangaza katika kijiji ya kwamba hey, Mungu ametupatia baraka.
We have got a new baby.
Tumepata mtoto mchanga.
And we celebrate.
Na tunasherekea.
We call the villagers.
Tunaita wanakijiji.
We celebrate together.
Tunasherekea pamoja.
God has loved us.
Mungu ametupenda.
When Sophie Rono was 10 years without a baby in this village,
Wakati Sophie Rono alikaa miaka 10 bila mtoto katika kijiji hiki,
it was tears every day
ilikuwa ni machozi kila siku,
until the God of the two mega prophets had mercy on her.
hadi wakati Mungu wa manabii wawili alipomuonea huruma.
Now she's a mother.
Sasa yeye ni mama, na kwa hivyo ni baraka kubwa kuzaa mtoto.
And so, it's a big blessing to give birth. And so, I am just imagining, you have given birth to a girl.
Na kwa hivyo ninawazia tu, umezaa mtoto msichana,
We are not told whether she had brothers or whether she was just an only baby.
hatujaambiwa kama alikuwa na ndugu ama kama alikuwa ni mtoto peke yake.
The Bible is silent to that.
Biblia iko kimya kuhusu hilo.
So we can even assume that she was just the only baby.
Basi tunaweza hata kisia kwamba alikuwa ni mtoto peke yake.
We don't hear even about her brothers.
Hatusikii hata kuhusu ndugu zake.
But even without assumption, we know that she was born a good child with a loving parent, but unfortunately filled with 7 demons.
Lakini hata bila kukisia, tunajua ya kwamba alizaliwa mtoto mzuri mwenye wazazi wanampenda, lakini kwa bahati mbaya akajazwa na pepo saba.
I don't know what the demons were doing
Sijui mapepo alikuwa anafanya nini katika maisha yake, lakini nawazia tu
in her life, but I'm just imagining that she was not like the other girls.
ya kwamba hakuwa kama wasichana wengine.
Everybody could look and see that this Mary here, the daughter of so-and-so, this girl is abnormal.
Kila mtu alikuwa anamwangalia na kuona ya kwamba huyu Maria hapa, binti wa fulani wa fulani, huyu msichana si wa kawaida, ako na maroho wachafu.
She has evil spirits. That was the story of that little girl.
Hiyo ndio ilikuwa hadithi ya huyu msichana.
That was her life.
Hiyo ndio ilikuwa maisha yake.
I'm sure
Nina hakika
the parents wondered when other girls are getting married and establishing their houses, building families.
wazazi walishangaa wakati wasichana wengine wanaolewa na kujenga nyumba zao, wanajenga familia.
What about Mary Magdalene?
Na je, Maria Magdalene je?
With these 7 demons, which man will marry this one?
Na haya mapepo saba, ni mwanaume gani atamuoa huyu?
I want to bless the Lord, the God of those who suffer.
Ninataka kumbariki Bwana Mungu wa wale wanaoteseka.
He saw Mary Magdalene.
Alimuona Maria Magdalene.
But you can be sure there is a background to this story.
Lakini unaweza kuwa na hakika ya kwamba kuna historia ya hadithi.
Just as you know, every single healing, even that of Walela here,
Vile tu unajua kila uponyaji, hata hii ya Walela hapa,
if we were to follow the background of his suffering,
kama tungeweza fuatilia tu historia ya mateso yake,
some of you would cry how the young man suffered with HIV and the drugs are making him blind, and he's young, he must go to school.
wengine wenu mngelia tu vile kijana aliteseka na ugonjwa wa ukimwi na dawa zinampofusha na lazima tena aende shule.
So there is always a story.
Kwa hivyo huwa kuna hadithi.
The same way, there was a story behind Mary Magdalene.
Vile vile kulikuwa na hadithi nyuma ya Maria Magdalene.
But one day, the Savior came and was walking around uninvited.
Lakini siku moja Mwokozi alikuja na alikuwa anapita pita bila kualikwa.
Mary did not know that one day her situation would change.
Maria hakujua ya kwamba siku moja hali yake ingebadilika.
I'm sure she was despised.
Nina hakika alikuwa amedharauliwa.
I am sure she was rejected.
Nina hakika alikuwa amekataliwa.
I am sure nobody wanted Mary.
Nina hakika hakuna mtu alimtaka Maria.
I'm sure nobody had plans for Mary.
Nina hakika hakuna mtu alikuwa na mipango kuhusu Maria.
But one day, the lover of men, the Lion of the tribe of Judah, the one who sees our sufferings, the one who sees our tears under the pillow,
Lakini siku moja mpenzi wa wanadamu, Simba wa kabila la Yuda, yeye anayeona mateso yetu, yeye anayeona machozi yetu chini ya pilo,
the one who sees our rejection,
yeye anayeona kukataliwa kwetu, alipotokea na akapita karibu na Magdala na akampata Maria, alimkomboa Maria na akawa mzima,
when he appeared and walked around Magdala and found Mary, he delivered Mary and she became well. She became well.
akapona.
She became well.
Alipona mara tena.
Once again, a daughter, no future, no friends, no meaning.
Binti hana maisha ya usoni, hana marafiki, hana maana.
A woman filled with demons has no meaning in life.
Mwanamke amejaa mapepo, hana maana katika maisha.
You can be sure, definitely, she was not bathing.
Unaweza kuwa na hakika bila shaka hakuwa anakubali, hakuwa anaoga.
Anaoga. And And you know how pitiful it is
Na unajua vile inasikitisha sana
when you want to subject a woman to a place where she cannot bathe.
wakati unataka kumweka mwanamke mahali ambapo hawezi kuoga.
You can imagine the story of Mary, the daughter from Magdala.
Unaweza wazia tu hadithi ya Maria binti kutoka Magdala, ya kwamba siku moja Masihi alitokea.
But one day, the Messiah appeared. I'm sure there must have been many other daughters with different conditions.
Nina hakika lazima kulikuwa na binti wengine wengi wenye hali tofauti tofauti, lakini Masihi alimuona Maria, na alipoenda kwa Maria akakemea mapepo, na Maria
But the Messiah saw Mary. And when he went to Mary, he cast out demons. And Mary received back her life.
akapata maisha yake tena, maisha yake yaliyokuwa yamepotea.
Her life that was lost. Mary became whole again.
Maria akawa mzima tena, maisha yake akapata maana, akawa binti tena.
Her life got meaning. She became a daughter again. She could now smile.
Sasa angeweza kutabasamu, machozi yakakauka.
The tears were dried. Mary became a girl that now could walk in the village.
Maria akawa msichana ambaye sasa angetembea kijijini.
When that happened, the Bible says Mary did not rush to look for men to marry her.
Hiyo ilipotendeka, Biblia inasema Maria hakukimbia kutafuta wanaume wa kumuoa.
I'm saying that because they are girls.
Ninasema hivyo kwa sababu kuna wasichana wakishasaidiwa kinachofuata ni mwanaume, lakini Maria hakufanya hivyo.
Once they are helped, the next thing is a man. But Mary did not do that.